Ndio Yesu.
Kwa niaba ya ndugu zetu, baba zetu, kwa niaba ya familia zetu tunakuja kwako, kwa niaba ya wake zetu tunakuja kwako.
Bwana. Tuhurumie Bwana. Tuhurumie Yesu.
Baba, badilisha maisha yetu, badilisha maisha yetu, badilisha ndugu zetu, ndugu zetu waliosumbukana na magonjwa, tunawafungua mchana wa leo.
Tubadilishe Bwana. Tubadilishe Bwana. Badilishe Bwana. Ndio Yesu.
Tunanena wapone mchana wa leo, tunanena kupona mchana wa leo.
Ndio Yesu.
Ndugu zetu waliogonjeka, ndugu zetu walionaswa na maneno, ndugu zetu walionaswa na maagano, tunawaondoa kwa hiyo maagano, tunawamoa huko kwa hiyo maagano katika.
Ndio Bwana. Ndio Yesu. Ndio Bwana. Ndio Yesu. Ndio Yesu. Jina la Yesu Kristo aliye hai.
Asante kuponya, ponya ndugu ya mama huyu, ponya ndugu ya mama huyu, ponya ndugu ya mama Karo.
Asante Bwana. Thank you. Set them free, O God. Set them free, O Lord.
Tunanena ukamponye Suti, ukamponye na kumfungua.
Set them free, O Lord.
Mfungue Mungu wangu, muangalie jinsi alivyo.
Wafungue. Ndio Yesu.
Mama Karo amempepea imani, Mama Karo amempepea imani.
Ndio Yesu. Name of Jesus.
Tunanena kwa familia yao kupitia kwa huyu Mama Karo, nanena uponyaji kwa Suti, nanena miujiza kwa Suti katika
Oh. Ndio Bwana. Ndio Yesu. Ndio Yesu. Jina la Yesu Kristo.
badilisha, badilisha mila zetu, badilisha damu tuliyozaliwa ndani, badilisha ukoo tuliolelewa ndani, badilisha ukoo tuliooleka ndani, badilisha familia tuliokaa ndani, badilisha majirani wetu katika jina.
Badilisha. Ndio Yesu. Ndio Yesu. Change us, O Lord. Change your Father. Ndio Yesu. Badilisha kila mmoja. Jina la Yesu Kristo aliye hai.
Pokea sifa na utukufu kwa kuwa wewe ni Bwana.
Ndio Bwana. Ndio Yesu.
Asante kufungua Mama Karo, asante kumweka huru, asante kuandaa.
Yes. Ndio Bwana. Yes.
Ponya familia yake, ponya ndugu yake, ili sifa na utukufu zikurudie. Kwa jina la Yesu naomba na kuamini.
Amen.
Thank you, Lord. Baba, namchukua mama huyu namleta kwako. Machozi haya yanayotoka ni kwa sababu yako. Yaliyo moyoni mwake umeyaona na kuyachunguza. Umempa tafakari akajiona alikotoka na mpaka alipo sasa. Ametambua ni wewe Mungu uwezaye kufanya na kumwondoa kwenye mitego. Amejua ni wewe Mungu aweza kuaibisha maadui wake. Ni wewe utakayemuinua kiwango kingine.
Yes. Ndio Bwana.
Ni wewe utakayemtakasa na kumbariki, ili sifa na utukufu.